Leo tena tunaendelea siku ya Jumatano kama tulivyoahidiana kwamba tutaendelea na kile kipande chetu cha Chombezo la Dadake Mume sehemu ya 7. Nimekuja tena hapa, niko mzima, nimejaa tele kwa ajili ya kuendeleza moto wetu. Kabla tujaenda mbali, mdau, kabla hujafika mbali, kama huja subscribe basi ingia hapo subscribe, afu uendelee na video, maana subscribe yako ndio itafanya account kuwa hai na tufikie haraka vile vigezo vilivyowekwa na YouTube. Naamini tutafika, maana tumeanza mwanzo wetu huu na sio mwanzo mbaya. Mwandishi wako ni Dastan Kahwili ama Story Killer. Niko hapa kwa ajili ya kuendeleza Chombezo Dadake Mume linalowahusu mtu na wifi yake waliojikuta wameingia kwenye mapenzi ya jinsia moja. Nipo hapa kwa ajili ya kuendeleza. Tuendelee pale tulipoishia. Kama mtakumbuka, tuliishia pale ambapo Deonora amemfanyia kile kitendo. Baada ya kumfanyia kile kitendo Farida, na akawa hataki kushuka, yupo juu. Isitoshe anampa maneno ya kebei. Farida akawaza labda ajaribu labda kumtafuta kakake amueleze kilichomkuta, yani amueleze kile alichofanyiwa na wifi yake. Kumtafuta kakake hapatikani. Akaona sasa nani? Maana mtu wa karibu haraka alikuwa ni kakake ambaye anaweza kumueleza mambo yake. Akaamua kumpigia Dito ama Fireboy, yule mwanaume wake wa siri. Naye kumpigia, bahati mbaya ikawa naye simu yake haipatikani. Lakini baadaye alipokuja, muda ulivyozidi kusonga, alivyowaza akaja kumpata Dito ambaye ni mwanaume wake wa siri. Na pia nyuma kabla hajampata Dito na kakake alimpigia baada ya kuona miskolu zake. Lakini Farida akasita kusema ukweli. Roho ikaanza kumuuma, hapa nitasemaje kwamba hii nimefanya hiki kitendo? Na atasema ehe, ufanyie wapi? Chumbani. Uliingiaje chumbani kwa nani? Kwa kaka. Akaona hapa itakuwa mambo magumu. Akaona ngoja kwanza atulie, atulize akili. Lakini wakati huo alivyokuja kumtafuta Dito, Dito ikaonekana kumbe ana mwanaume, ana mke wake, yani mke mtarajiwa ambaye wameshavishana pete ya uchumba, kilichobaki ni ndoa. Na isitoshe yule mwanamke akajibizana vibaya na Deonora na ye Farida, akamjibu maneno ya shombo sana mpaka Farida mudi ya kuendelea na yale mahusiano ikawa imeisha. Na kumbuke pia tayari Farida alipoingia bafuni kabla ya kutoka nje kuongea na kumpigia simu Dito, alishahisi hali tofauti, kwa maana ya hedhi yake imeanza. Ndio tulishia katika sura hiyo sehemu ya 6. Basi wacha leo tuendelee, tujue kilichoendelea. Dastan Kahwili ama Story Killer nipo hapa naendelea kuwakilisha. Mwandishi pia nasimulia mwenyewe. Okay, Dadake Mume sehemu ya 9. Tunaenda.
Sole ni 7.
Kibaridi cha usiku ule kikamwezia mrembo Farida. Hakuwa na la ziada kwenye mazingira hayo. Akaondoka na kuingia ndani. Akiwa kitandani bado hali ilikuwa vile vile kama tu jana. Ila leo mambo yalizidi. Kitanda kile kilichokuwa kinampa usingizi wa raha sasa alikiona kama jeneza. Alilala ubavu huu, wazo lingine likamjia likamuinua na kumgeuzia ubavu mwingine. Akakesha na mbalamwezi mpaka kuna kucha. Asubuhi ya siku hiyo mwanga wa jua ulijaribu kuigusa roho ya Farida, lakini damu ilianza kushuka, haikuwa na huruma. Alijikuta akijigeuza kitandani, tumbo likiugulia polepole. Alikuwa amefumba macho, lakini aliweza kuhisi kile kijoto cha mzunguko kikimtawala, na hakukuwa na chochote mikononi mwake. Hakuna pedi, hakuna chupi ya ziada, hakuna chochote isipokuwa aibu, maumivu na kumbukumbu ya usiku wa ndoto mbaya.
Alinyanyua shuka kidogo alipoona alama ya damu iliyojitokeza. Alishika tumbo lake kwa mkono mmoja, mwingine ukifunika uso kwa aibu ya ndani. Yaani hata siku hazina heshima, alijiambia kwa sauti ya chini. Miguu yake ilitetemeka. Hakujua aanze wapi. Kila sehemu ya mwili wake ilikuwa na aibu. Aibu ya mwili wake, aibu ya hisia zake na aibu ya kutopanga. Japo ni kawaida na anajua ni safari ya kila mwezi anayokwendaga, sio yeye peke yake na wengine wenye jinsia kama yake. Ila mara hii alikuwa na mambo mengi, akasahau kuwa muda wake tayari umeshafika. Muda huo ndio mlango ukagongwa taratibu kwenye chumba chake. Farida, uko sawa? Sauti ya Deonora ilisikika kama mziki wa mbali, ule wa huruma. Akamwona kama masia kwenye merikebu iliyo katikati ya zoruba, maana hapakuwa na mtu mwingine wa karibu anaweza mpa msaada wa haraka. Farida alijibana kwenye shuka, akavuta pumzi, akasema, niko sawa, kibaridi kidogo tu. Deonora hakusubiri, aliingia polepole bila fujo, akamsogelea kama nesi anayemhudumia mgonjwa wa moyo. Macho yake alipokutana na macho ya Farida, aliona ukweli wote, kwa maana ya damu, uso wa aibu na mwili uliojikunja kama mtoto. Ah, aliguna kwa tabasamu la huruma. Usijali, hii vita ya kila mwezi, na leo mimi ndo nipo na wewe kwenye strength. Na leo ndo nipo na wewe kwenye trench. Alitoka haraka Deonora na kwenda chumbani kwenye begi lake, akatoa pedi, taulo safi na chupi nadhifu, kisha akamletea Farida. Hii ni mpya, sikuwahi kuivaa. Ilikuwa ni ya tukio special, ila leo inakwenda kuvaliwa na mtu special zaidi, kwa sababu ni huduma ya moyo. Farida alitaka kupinga. Naweza kujisaidia. Unataka kugeuka pale ukianguka? Deonora alimkata kauli kwa utani wa kiupole. Niachie nikufungie vita kwa staili ya dada wa Kiswazi. Akapiga magoti taratibu. Sasa simama polepole, usiogope. Nimeona zaidi ya hivi. Nimeshika mikono ya wakunga, nimepangusa damu ya uzazi. Mzunguko si kitu. Farida alijigeuza kwa aibu, akiinua mguu mmoja baada ya mwingine. Deonora alichukua ile chupi safi akaipandisha taratibu, huku akiangalia pembeni, lakini mara moja macho yake yaliteleza, akakutana na asili ya Farida. Wala hayakudanganya. Alipofika kiunoni, aliona kila kitu kilicho ndani ya Farida, maungo ya kike laini yenye mchanganyiko wa aibu na urembo wa asili. Moyo wake ulichanganyikiwa, si kwa tamaa, bali kwa wito wa upendo aliyoutupilia jana usiku. Alihema kwa ndani, lakini uso wake ukabaki na mstari mmoja, utulivu. Farida naye alizifumba mboni za macho. Alihisi kama si mwanamke, bali ni mto unaopitisha mihemko kwa kimya kikuu. Baada ya Deonora kumvalisha, alichukua taulo dogo akamwekea mgongoni, kisha akampa kikombe cha maji na vidonge vya maumivu. Leo usitembee sana, usikimbie, sawa Farida? Na ukilia iwe ni kwa kumbukumbu za furaha, usijitie mawazo wala kujipa machozi. Walitazamana kwa muda. Hakukuwa na maneno, lakini mioyo yao ilielewana kwa lugha ambayo midomo haikuwa tayari kusema. Farida huyo sasa alikuwa pole aliyeishiwa maneno, sio yule wa kutema cheche ambaye akifungua kinywa chake kuntu ni kama mishale ya nungunungu. Wakati Deonora anatoka, Farida alikuwa anampiga kijicho upande hadi anamzimia taa kwenye chumba chake, anafunga mlango kabla ya kutoka. Tumbo lake lilikuwa limetulia, labda kwa vifaa alivyopata, ila zaidi ni kwa tiba aliyopewa moyoni, kwa ile namna alivyohudumiwa na Deonora. Ni haraka, kwa tahadhari, Bila kinyaa wala kuonyesha nia ya kutumia mwanya huo kama njia ya kulipiza kisasi chake kutokana na yale aliyofanyiwa mwanzo. Kuna karaha fulani alikohisi moyoni pale alipowaza hayo mambo. Bado na lile tukio la kutwezwa na wifi yake liliendelea kujirudia akilini mwake, lakini sasa lilikuwa limerudi kwa namna ya kipekee. Badala ya kumchukia likamwongezea hisia za kimahaba. Akamtafakari sana akilini mrembo Deonora, mke wa kakake. Akamwona kama ni mtu aliyekuja kwenye maisha yake kwa mtindo wa kushangaza, maana kamchomekea kipande cha maisha kilichomfanya aishi tofauti na hii dunia. Hivi niliwezaje kuenjoy kitendo kile wakati Deonora alikuwa ananifanyisha kitu kibaya na kinguvu hadi nikavunja dafu? Mwanamke yule mshe. Akaishia hivyo. Alipotaka atukane, hisia zake zikampinga, zikisimama upande wa Deonora na kumkumbusha jinsi alivyolitendea haki tendo, kiasi cha kuzisukuma hizo hisia hadi kwenye kilele. Hapo ndio akabaki njia panda. Kwa kile alichofanyiwa akashindwa amlaumu ama amsifie. Upole na ukarimu ambao Farida alionyeshewa na Deonora ukamwibulia kitu kipya kichwani. Eti anampenda wifi yake, kisa tu ule upendo alionyeshewa. Hizo ni hisia mbili zilizokuwa zinapambania mwili wake vikali. Kwenye hilo alibaki katikati, haelewi ni kipi aamue. Saba zake zikapita salama, maisha ya kawaida yakaendelea, ila kwenye upande wa mapenzi bado mambo yalikuwa vile vile. Kilichomuumiza hasa ni Dito mpenzi wake. Tokea alipompa madongo siku ile hakuwahi kumtafuta wala kudili naye kwa lolote. Hata Farida alipoingia kwenye ujumbe wa WhatsApp bado alikuta mambo yako vile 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 alipoishia. Alikuta zile jumbe za WhatsApp alizotumiwa mara ya mwisho pamoja na picha. Akashindwa kumwambia mtu yoyote amliwaze, maana mahusiano yao yalikuwa ni asiri na alilazimika kufanya kuwa asiri kutokana na msimamo mkubwa uliopo kwenye familia yao, maana walijijengea sifa kwenye familia hiyo kuto kuingia kwenye mapenzi kabla ya kuingia kwenye ndoa. Siku ya 9 baada ya zile saba zake Deonora, pale kulipokucha, mwili wa Farida ulikuwa umetulia, lakini moyo wake haukuwa na likizo. Tangu siku za mzunguko wake kupita, tamaa ya hisia zile alizonusa kutoka kwa wifi yake ilizidi kushika mizizi kama upele wa mapenzi usio na dawa ya mganga. Alikuwa sebleni, kavua t-shirt ya kulalia, amebaki na singlet nyeupe ya kubana yenye maandishi "No pressure but press me." Hata yeye alishindwa kuielewa ilitokea wapi, lakini moyo wake ulijua ujumbe ulioandikwa humo ulikuwa ni kwa Deonora. Wifi, aliita kwa sauti ya kupapasa, ile sauti ya mtu anayejifanya hana shida lakini ndani anaungua kama mkaa ya mawe yaliyoloa petroli. Deonora kuitika mara moja. Badala yake alisikika akipiga maji jikoni. Sauti ya bomba ikakata, akajifuta mikono kisha akatoka akiwa na apron yake nyekundu ya kupikia iliyoandikwa mke wa mtu si mke wa wote. Farida alitazama, akamtazama wifi yake kama mtoto anayeomba pipi kwa macho tu. Naona siku hizi wifi unapika mlo na hii harufu inanikumbusha mtu. Deonora alicheka kwa nguvu ya mdomo tu, moyo wake ukihepa macho ya Farida kama alivyokuwa akihepa miale ya jua kwenye jioni ya Zambia. Unasemaga sana siku hizi eh? Alijibu huku akinyatuka upande wa pili wa kochi, mbali na Farida, kama mtu aliyekaa kwenye mkao wa kuomba ulisi wa kaka yake aliye hai. Farida alitabasamu, lakini ndani alikuwa anavunjika. Nataka kuongea na wewe. Umekuwa mbali nami siku hizi. We wifi, hivi huoni kama umenitupa?
Leonora alihema kwa sauti nzito, uzito wa aibu. Aliyatazama mapambo ya ukutani kama angeweza kumsaidia kujibu. Farida, vitu vingine ni vigumu. Usiulize jibu ambalo hutaki kusikia. Basi niambie ukweli wifi, ile siku ile ilikuwa nini kwako? Kwangu ilibadilisha kila kitu. Kimya kilikaa kwa muda mrefu kuliko kawaida. Leonora alinyatuka na kujifanya anakusanya vikombe. Farida, nilikuwa nimevurugwa. Sina majibu mazuri ya haya maswali yako. Hebu tusiendelee kule. Lakini mi wifi bado nipo kule. Farida aliinuka pia. Mimi nipo kule wifi kila siku. Na kila nikikuona, kila nikikupenda zaidi, unaniondoka kimya kimya. Basi acha kunipenda, Leonora alijibu kwa sauti iliyojawa na kugugumia machozi. Kisha akaendelea, kwa sababu mi mwenyewe sijui hata kama napaswa kujipenda tena. Kulikuwa na kimya. Farida alimtazama kwa macho yalikuwa yakimumunyika. Alijua hapo hakuna jibu la kuendelea, lakini pia hakutaka kuondoka. Alijikalia chini, akaweka kichwa kwenye kochi, akacheka kidogo, kisha akasema kwa mdomo wa mtaa, wanaosema mapenzi ni ya wanaume na wanawake, sijui waliuliza nani. Leonora hakucheka aliposikia, akageukia upande mwingine, lakini akageuka tena upande ule wa Farida. Macho yakakutana kwa sekunde mbili, lakini sekunde hizo mbili zilikuwa na dhambi zaidi ya miaka miwili. Kisha Leonora akageuka na kuingia chumbani haraka. Mlango ukabaki wazi nusu, kama moyo wake ulivyo nusu. Farida akabaki pale chini akiandika kitu kwenye simu. Kichwa cha ujumbe kilikuwa, ndio maana mapenzi unichosha, wewe ni tamu ila umenitoa roho. Farida alibaki kimya, lakini alisikia mlango wa bafu ukifunguliwa kidogo akiwa pale sebuleni. Mlango ule ulivyofunguliwa haukufungwa tena. Akanyanyuka taratibu Farida, miguu yake ikiwa haina nguvu, lakini moyo wake ukiwa na kasi kama vile upo kwenye mbio za kutafuta nafasi ya kurudi katika kiwanja cha upendo. Alijisogeza mpaka mlangoni. Alitazama kwa tahadhari, akajificha kidogo kama msichana aliyeibia pipi sokoni. Leonora akiwa ndani ya bafu ameketi chini ya sakafu. Kanga yake ilimfunika nusu kwa ustadi wa mtu aliyechoka kuficha ukweli wa maisha. Mkono mmoja ulishikilia sigara yake ambayo moshi ulikuwa ukitoka pole pole kama maumivu yaliyotulia moyoni. Hakuonekana kama mtu aliyesikia hatua za Farida kwa sababu alikuwa mbali kimawazo. Alimezwa na yale mawazo ya dhambi, majuto na penzi lisilojulikana limetokea wapi. Farida alimtazama Leonora kwa sekunde mbili, akavuta pumzi ndefu, kisha ghafla akanyosha mkono na kumpokonya kipisi kile cha sigara. Leonora alishtuka, macho akamwangalia Farida kwa mshangao wa kwanza. Anamshangaa Farida ambaye amempokonya sigara. Farida, unafanya nini? Sauti yake ilikuwa ya mshangao na kidogo woga. Hakuwa amewahi kumwona wifi yake akivuta sigara. Hakuwahi kumwona akivuka mstari wa ustaarabu kwa namna hiyo. Lakini Farida hakujibu, aliangalia ile sigara kama mtu anavyotazama busu lisilotamkwa. Kisha akaivuta kwa mara ya kwanza maishani. Kikohozi kilimkamata kwa ghafla, lakini hakukuwa na aibu. Badala yake alitabasamu. Macho yake yakamtazama Leonora kwa miale ya uchokozi mweupe.
Ni mara yangu ya kwanza, alisema kwa sauti ya chini. Lakini nikikupenda naanza kuvua hofu kidogo kidogo. Kila unachofanya naona kina mvuto, hata hii. Deonora alihema polepole aliposikia. Alichanganyikiwa kwa sekunde chache. Farida hakuwa tena msichana wa kucheka tu sebuleni na kulala usingizi mzito kitandani kwake. Alikuwa mtu aliyebadilika, aliyefika pale kwa ajili ya kuonja sio tu mapenzi bali hisia zinazoleta mabadiliko na utu. Ujasiri huu umetoka wapi? Aliuliza kwa sauti ya kujiumiza. Farida alicheka kimya, akavuta sigara tena kwa tahadhari na tamaa. Umetoka kwenye moyo uliojaa wewe, moyo ambao umejaa wewe tu. Nimekufikiria sana wifi, sana hadi najisikia kuwa mwingine. Deonora alinyamaza akimtazama Farida kama anayetazama moto uliowaka kwenye kuni za mvua. Haueleweki umewezaje kuwaka, lakini sasa hauzimiki. Hii dunia ni ajabu, Deonora aling'amua. Unakuta mtu anakuvuta bila mkono, anakuingia bila mlango na anakuchoma bila moto, aliongea Deonora kwa sauti ya chini kama anasemeshana na moyo wake, lakini sauti yake ilikuwa inasikika. Farida alitabasamu baada ya kusikia yale maneno. Na mimi nimevutwa, nimeingia, sasa naungua. Lakini moto huu unanipa joto ambalo sijawahi kulipata. Kimya kilijaa bafuni. Sigara iliungua kidogo kidogo, ikiwakilisha uhusiano wao. Namaanisha ile sigara ambayo sasa alikuwa ameishika Farida, aliyoitoa kwa Deonora. Ule moshi wa sigara ilikuwa ikiungua kidogo kidogo iliwakilisha uhusiano wao usio rasmi, usio salama, lakini unaoshika kwa kasi ya hatari. Hapa mdau tunaishia kwa siku ya leo. Basi tukutane tena siku ya Jumamosi asubuhi. Usisahau kalili muda wa asubuhi. Huwa narusha mapema sana, nikichelewa basi kwenye saa 1 saa 2, lakini asilimia kubwa kwenye saa 12, saa 10 nakuwa nimeshakitupia tayari, ili ukicheki kabla ya kuendelea na mambo yako mengine.